Okay, ladies and gentlemen, let's talk about WorldCoin. WorldCoin has been trading in Kenya for the last 5 days, if I'm not wrong. And guys, please, I want you to listen to me. WorldCoin, for you to get that app or maybe for you to register a WorldCoin, lazima uende uskaniwe macho, retina, sijui hizo ma eyeballs, Lazima uende uskaniwe na device inaitwa ORB. Na mwenye na hiyo kitu iko na masharti, by the way. Unaambiwa useme, yani kama umekubali kuregister WorldCoin, ukubali kama pesa yako imepotea, wewe hakuna nini, hakuna mahali utaenda kushtaki. Aya guys, remember unaenda kuchukuliwa data kwa macho, na hata watu they don't care, Wakenya they don't care hizo data zinafanyiwa nini, zitapelekwa wapi, And another thing guys yenye inanishangaza ni imagine ukishafanyiwa data waone kwamba kweli wewe ni human being, you are not a robot, wanakupea 7K. Mimi nauliza hii 7K yenye mtu anaenda kuskaniwa macho alafu anapewa pesa ya bure ni ya nini guys? Na Wakenya wameregister hiyo kitu mbaya mbovu, wanajaa, ndio hao unaona wamejaa without even taking a second thought. Na guys, hii kitu inasemekana kama wewe ni citizen wa US ama kama unakaa US ama kama umetoka US, you are not supposed to register. You don't qualify to have that, sijui ni app ama ni whatever. Guys, before you join WorldCoin, please jiite kamkutano. We guys, sijui tunaelekea wapi. But hii WorldCoin sijui, lakini nimejaribu kugoogle hii kitu, nimejaribu kuumwa na kichwa my friend. Kitu unaenda kuskaniwa. By the way, hii ni nini ya jamaa anaitwa Sam. Na Sam ni CEO wa GPT, Chat GPT. Hii kitu inafanyika globally, sio Kenya peke yake. But US haifanyiki. Kama kweli wewe uko Kenya na kwenu ni US, imagine haufanyiwi scan ya macho. Alafu terms and condition ndio zimenifanya we, yani guys, we need to wake up. Sio kila kitu tunaona tuna rush. My friend, hata afadhali wale wa kuuza tutamu kwa nini kwa TikTok kuliko wenye nimeona wanaenda kupanga line. Unaona pale Ambassador panaitwa aje? Pale Ambassador sijui panaitwa aje. Watu wamejaa hapo, wamepanga line kila mahali. They are just going to be scanned their eyes just for 7,000. Yaani Wakenya, nimeamini Kenya kweli kuna njaa. Yaani mtu hata ajiiti ka mkutano ajiulize, ai, na kama ni ile, na inaweza kuwa ni ile alama ya 666. Eh? Why is it? Unajua mnaweza trikiwa ati mnaambiwa mnaangaliliwa ni nini, kumbe ni kinamba mnawekwa hapa kwa forehead vile tu imeandikwa. Eh? So my friends, I will pray for you. I will pray for your breakthrough at least. Msiingie kwa vitu mbaya jamani, kwa sababu hii kitu imetoka from nowhere. Si eti watu wanaitwa, wanatrainiwa, wanaambiwa iko hivi na hivi. Imagine unaenda unaskaniwa alafu unapewa 7,000. Na kuna zile terms zenye ziko hapo. My friend, unaenda kuuza jicho yako aje na 7,000? Data zinachukuliwa from your eye. Hata ujiulizi na zinapelekwa wapi. Au Wakenya nimekuja kurealize hamujipendi. Ni nyakati za mwisho. Jamani tumwabudu Mungu. Hey. Jesus.
Watu wanasema maybe ni dunia inaisha, lakini nataka kuambia dunia, nilianza kusikia dunia inaisha kitambo. Na mimi najuanga dunia inaishanga mtu akikufa ndio dunia yako inaisha. Lakini mahali mnaenda kujiingiza in the name of WORLDCOIN, my friend, hapo mahali ndio sijui ni wapi. And you are rushing. Yaani Wakenya wakisikia mahali kuna pesa bas, hata hawataki kujua ni za Illuminati, ni za mapepo, ni za nini, wao wanataka kwenda tu, bora wapate 7K. Wakenya hatujipendi. Hai. Imagine guys, nyinyi hata hamtaki kukaa chini mfanye research. Rafiki yako anakuja anakwambia, by the way, nimepewa 7K. Hiyo kitu sio scam, hiyo kitu ni genuine. Nimepewa 7K ndio hizi. My friend, 7K. 7K for what? Yaani ladies and gentlemen, nimewahurumia sana. Mimi hata mnatusi wale watu, wale wamama wenye wako kwa TikTok wa kuuza tutamu, hata afadhali hao. I salute them 100%. Kwa sababu at least wao wanajua ni vitu zao wanauza, wanatumia jasho yao kupata hiyo pesa. Kuliko nyinyi hamtaki kuchoka, mnataka vitu za bure. Si hata mkuje huku Saudi Arabia tupige kazi. Na hizo madevice zimetoka wapi? Na mbona watu wa US wanakatazwa kwenda kuregister pia wao? Kwa nini watu wa US they are not supposed to go? Ati hata kama unakaa US hauko supposed. Kama wewe ni mzungu uko hapa Kenya, hakuna vile unaweza access hiyo kitu. Why is it that ni blacks? Why is it that ni wa Kenya? Kitu iko globally, sio Kenya peke yake, lakini Wakenya mumeniangusha kabisa. Hata kama ni shida manzi. Unaona mpaka tumuzee tule tunaenda na mkongojo, yaani tumejaa hapo. Watu wakienda kuskaniwa macho ndio wapewe 7K. Ama watu wanafikiria, ama maybe watu wanafikiria maybe wanaangaliliwa kama macho zao ziko sawa. Na si muende hospitali jamani. He, Wakenya, Wakenya, si mkuje tufanye kazi huku Gulf kama ni pesa mnataka. Cheap is also expensive. You will regret at the end of this day. At the end of the day, you will start regretting and it will be so late for you. My friend, tutakimbililia wapi? Mimi afadhali nikae huku. Kila mtu ataubeba mzigo wake na kila mtu atauchukua mzigo wake mwenyewe mbele za Mungu. Siku hiyo inakuja, kila mtu atauchukua mzigo wake mwenyewe na kila mtu atatoa habari zake mwenyewe siku. Guys, please subscribe to my channel. Turn on the notification bell so that each time we upload a new video, you will be notified. Please let me know what you think about this video at the comment section. Don't forget to give the video a thumbs up. Don't forget to share with your friends. At least we can know, We can know more about this WORLDCOIN. WORLDCOIN isikuingize kwa Illuminati. Tafuta kazi we, wacha wivu we. Wivu ni sumu itakumaliza yo. Jiulize mbona usongi mbele wengine wakisonga.